Mchezo wa kupaa angani kwa miavuli umeendelea kupata umaarufu nchini, huku Wakenya mbalimbali wakijitosa kujifunza jinsi ya kupaa.
Na haya yamejiri kutokana na kuasisiwa kwa shule tatu wanakopata mafunzo haya, kinyume na awali walipolazimika kwenda ughaibuni kupata mafunzo hayo.
Na mwanahabari wetu Robert Karuga alijiunga na marubani hao wa miavuli na kuandaa taarifa hii.
Eneo la kibiashara la Longonot ambako tunakutana na wachezaji hawa wa mchezo wa kupepea angani kwa miavuli wakijiandaa kukwea mlima Kijabe ulio mkabala na mlima Longonot. Inatulazimu kutumia pikipiki kwenye safari hii kutokana na hali mbaya ya barabara kupanda kileleni mwa mlima huu ambao ni mpaka wa kaunti za Nakuru, Narok na Kiambu. Miongoni mwa wanahewa tunaojumuika nao ni Isaac Makimei mwenye umri wa miaka 60. Kupaa angani kwa miavuli sio aina ya mchezo tu, bali ni taaluma inayohitaji ujuzi wa kina kuhusu upepo, mawingu na hali ya anga kwa ujumla.
Unaangaliaga vitu mingi. Kwanza, jua. Pili, topography, nature venye inakaa. Three, unaangalia clouds.
Licha ya kuwa na hamu baada ya kuahidiwa kwamba tutapata fursa ya kupaa angani, tunazidi kupata tumbo joto kadri wakati wa kupaa unapokaribia.
Ona hizi moshi zote huko zinaangalia wapi?
Unawadia wakati wa kupewa maelezo kila mmoja na rubani wake. Shughuli hii inawajumulisha watu wote, wake kwa waume. Je, mtu aliyebobea katika shughuli hii anaweza kujikimu kimaisha au ni kujiburudisha tu?
Wanaajiri vijana security, wameajiri vijana kwa bodaboda.
This thing imenitoa far. At least ndio inafanya nivae ni dish.
Washikadau wanadokeza jinsi mchezo huu unaweza ukawa kitega uchumi muhimu iwapo ungetiliwa maanani na wahusika.
Kama South Africa inajulikana sana, watu wengi wanaenda holiday huko. Watusaidie hii watu, badala ya kwenda mbali wakuje hapa.
Hatimaye muda unawadia na mwanahabari mwenzangu anakaa ange tayari kufuata maagizo ya safari ya kwanza angani, hali ya taharuki ikitanda.
Kwa sawa. Umeketi vizuri?
Zamu yangu inawadia. Ni shughuli inayoanza kwa uoga na kushikilia pumzi, lakini unapofika angani hali ni tulivu na raha isiyo kifani.
Safari ya kupaa angani kupitia miavuli ina mhemko wa aina yake. Ni katika mchezo ambao wengi hautambui, huku wachezaji wakitoa wito kwa wengi kujiunga. Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu Robert Karuga.
Stori nzuri Robert Karuga, lakini kuna jambo tuambie. Je, mchezo huu unaangalia uzani? Kuna yule mnono kabisa, je, waweza
I think wote wanashiriki.
Na yule mwembamba kabisa atashuka wakati gani?
Wote wanashiriki.